Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza. Dakika moja tusimalize. Haki ya Mungu. Dakika moja tu simalize. Ongea nawe. Dakika moja tu. Moja. Hapo. Swali la kawaida, unakaa hostel eh?
Mm.
Au unakaa nyumbani?
Nakaa hostel.
Hostel, si ndio? Hostel kwenu kuna milango na nini, si ndio?
Ipo.
Ipo mingi ya kutosha, tuna nyumbani ipo, si ndio? Kwa hiyo nyinyi hostel kwenu unaweka ufahamu wako, nadhani ni wakati gani ambao huwa mnafunga mlango?
Saa 6.
Saa 6. Hebu tazama kamera kutafuta jibu lako.
Mm?
Tazama kamera kutafuta jibu lako.
Nikiwa nataja
Tazama kamera afuta jibu lako sasa ni wakati gani ambao huwa mnafunga mlango?
huwa tunafunga saa 6.
Saa 6.
Mm.
Umetisha sana basi. Masomo mema, au sio? Poa poa. Bwana dada akatuambia pale kwao wao huwa wanafunga mlango saa 6. Kwenu nyinyi unadhani wakati gani ambao mlango huwa unafungwa? Usisahau ku like, comment na kusubscribe Habari Kwanza. Lakini pia pita na TZ Feda kwa sababu ndo mwanaume pekee aliyekaa nyuma ya kamera kwenye video hii hapa, au sio? Wewe unakaa hostel, si ndio? Pale hostel kwenu kuna mlango, si ndio?
Mhm.
Ni wakati gani ambao mlango ule huwa mnaufunga?
Ni muda wote unakaa unafungua, tunafungua mgeni akiingia au akitoka.
Kwa hiyo mnafunga mlango mgeni akitoka.
Eh.
Ndio hivyo. Tazama kamera basi tafuta jibu lako.
Chama.
Ah, sio masiara. Basi poa, jioni njema. Kwenye bweni lenu nyinyi na mnapokaa kuna milango milango, madirisha nini?
Kama kaa.
Au sio? Kwa hiyo wewe kwa uelewa wako unavyodhani na kwa bweni ambao mnakaa na nini, ni wakati gani ambao huwa mlango unafungwa?
Mlango unafungwa pale unapokuwa wazi.
Una uhakika?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Bro, huwa anakuambia bwenini kwao wanafunga mlango ukiwa wazi. Nyie bwenini kwenu ni wakati gani ambao unahisi mlango huwa unafungwa?
Mlango ukiwa wazi tunafunga mlango.
Au sio?
Yeah.
Mmetisha sana, tazama kamera basi pale. Na swali langu la kisoro nataka mnisaidie jibu, si ndio? Swali lenyewe sio na maana sana kwenye maisha yetu, lakini majibu yake yanaweza kutupa furaha na kutuongeza siku za kuishi. Sote tunaamini hivyo. Okay bro, kwako wewe unadhani wakati gani ambao mlango unafungwa?
Mlango unafungwa unapokuwa wazi mzee.
Una uhakika?
Yeah.
Na wewe?
Mimi ukishaingia ndani.
Wewe hapo?
Ah, inatokana.
Inatokana na nini sasa?
Labda hakuna mtu anayekuja kuingia ndani. Ndio unafunga, ila kama kuna mtu anataka kuingia mlango unakuwa wazi.
Bro hapo?
Mlango unafungwa pale unapofunguliwa.
Eh?
Unafungwa pale unapofunguliwa.
Sijasikia mlango unafungwa?
Pale unapofunguliwa.
Au sio?
Kama umefunguliwa uko wazi, maana yake bali kinachofuata ni kufungwa.
Au sio? Poa, kuna watu wanne hapo wametoa majibu tofauti. Kwa hiyo unadhani kuna mtu ambaye kapatia ukapuyanga? Still shughuli ile ile. Weka comment yako hapo chini, usisahau kwamba this is Habari Kwanza. Mwanangu, unakaa hostel eh?
Yes.
Si ndio? Hostel kuna milango na nini, si ndio?
Kama kawaida.
Kwa uelewa wako wewe, mlango huo unafungwa wakati gani?
Wakati wowote unapokuwa unataka kutoka au unapokuwepo ndani unaweza kufunga pia.
Wakati?
Unapotoka, unapobaki ndani unafunga pia.
Tazama kamera, futa jibu lako.
Unapotoka unaweza kufunga, ukiwa ndani pia unaweza kufunga.
Au sio? Bro anakuambia mlango unafungwa wakati ukiwa unatoka ama kuingia, si ndio?
Eh.
Kapatia ama kapuyanga? Weka jibu lako kwenye comment hapo chini. Unadhani ni wakati gani ambao mlango huwa unafungwa?
Ah, mlango unafungwa wakati ukiwa wazi.
Una uhakika?
Eh.
Tazama kamera, futa jibu lako basi.
Ha?
Kamera ile kule, tazama kamera, futa jibu lako.
Ah, na uhakika kabisa kwamba mlango unafungwa wakati ukiwa wazi.
Au sio?
Yeah.
Bro anakuambia mlango unafungwa wakati ukiwa wazi. Kapatie kapuyanga. Dondosha comment hapo chini, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kusubscribe Habari Kwanza. My man, the baddest. BVJ Noriega Kuruti behind the camera pale TZ Feda, pia nayo fanya kuitembelea, dondosha subscribe yako pale, au sio? Do it for the love man. Kwanza. Au sio? Habari Kwanza hapa yeyo.